Mahali pote aliokoa watu kupitia watu. Mungu hakuokoa kupitia mizimu fulani au kupitia nyani, hamna. Huyo Mungu naye aliokoa. Mungu alipitia watu. Na mimi niwaambie kwamba wahubiri mlioko kizazi hiki, kwa sehemu kubwa Mungu hataweza kupitia kwenu kuokoa watu, kwa sababu ninyi mmeshajitoa kwenye wajibu wa kuingia kwenye hatari. Unamwona Musa hapa? Musa alikuwa tayari kuacha hazina zilizokuwa nyumbani mwa Farao. Alikuwa tayari kukutwa na hatari kwa ajili tu ya kuwapigania wana wa Israeli, Waebrania wenzake. Lakini sio nyewe wahubiri ambao mnasema sisi ni wasafiri tunaenda mbinguni, Mbarikiwa ni mwenzetu, Mbarikiwa ni ndugu yetu, ni msafiri pamoja nasi. Unajua nyie, haleluya, mtu wa Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema nije niseme maneno haya mbele yenu katika kizazi hiki ambacho kinaweza kikawa tayari kina maana potofu mno ya Injili, neno la Mungu, kumtetea Yesu na kuhubiri Injili ni nini. Niongee maneno haya kwamba mtu, au naweza nikasema mtu wa Mungu, lakini mtu wa aina yoyote huwa anaweza akatetewa, akapiganiwa, naam hata kuokolewa na mtu. Mtu anaweza akatetewa, akapiganiwa, naam hata kuokolewa na mtu. Ila mtu anayemtetea, anayempigania na kumwokoa mtu lazima awe yuko radhi kupatwa na magumu ya namna mbalimbali, naam hata kufa kwa ajili ya yule anayemuokoa, kwa sababu pale anapomuokoa, ukumbuke kuokoa, tunatumia neno kuokoa ikiwa kuna mamlaka au kuna mtu mwingine ambaye anamtesa yule mtu. Kwa hiyo yule anapokuwa anamuokoa, iko mamlaka au yuko mtu anayemtesa yule mtu ambaye hatapenda yule aokolewe. Kwa sababu hiyo atalazimika kuhamisha nguvu yake kutoka kwa yule aliyekuwa anamtesa kwenda kwa huyu mtu anayemuokoa. Sasa naongea kwa sababu wahubiri wengi sasa wanakuwa na ile falsafa ya kusema wewe huwezi kumpigania mtu, wewe huwezi wewe kumpigania mtu, huwezi wewe kumuokoa mtu, achana na hayo mambo. Mungu ndiye atakayempigania, Mungu ndiye atakayemuokoa. Hapana my dear. Sijui utakuwa unasoma Biblia kwa namna gani na kwa jinsi gani. Japo yako maandiko mengi, lakini sitaweza kusomea maandiko yote, ila maandiko tu yale naweza nikakusomea ni machache, yanaweza kukupa msingi wa uelewa wako. Uelewa wako juu ya mtu ni nini na mtu anawezaje akaokolewa na mtu. Anaweza kukupa msingi tu kwamba msingi wa wewe kuwa mtetezi wa watu. Unajua hata wana wa Israeli walikumuuliza Musa, ni nani amekuweka wewe uwe mtetezi wetu? Musa yeye alipoona watu wanaumia, watu wanateseka, Musa hakuuliza, yani hakuuliza kwamba jamani niende nikaokoe au la. Musa yeye mwenyewe alitafuta kuokoa watu. Katika Kutoka 2:11 anasema hivi: hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Misri anampiga Mwebrania mmojawapo na ndugu zake. Basi akatazama huko na huko, na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Kweli hawa wana wa Israeli baadaye mbele sana huko, hata Musa alivyokimbia, Mungu alivyokuwa anatafuta kuwatazama na wana wa Israeli, alimkumbuka Musa. Kwa nini? Kwa sababu Aliuona moyo wa Musa kuokoa hata kama alikuwa hana uwezo. Hasa ni wajibu wale ambao mnasema wewe unaweza ukampigania mtu, wewe unaweza ukamuokoa mtu, wewe mbona unajipa kazi ya tembo wakati wewe ni sisimizi? Mwachie Mungu, Mungu ndo anayepigania, Mungu ndo anayeokoa. Wewe my dear, wewe unajua Mungu mahali pote aliokoa watu kupitia watu. Mungu hakuokoa kupitia mizimu fulani au kupitia nyani, hamna. Huyo Mungu naye aliokoa. Mungu alipitia watu. Na mimi niwaambie kwamba wahubiri mlioko kizazi hiki, kwa sehemu kubwa Mungu hataweza kupitia kwenu kuokoa watu, kwa sababu ninyi mmeshajitoa kwenye wajibu wa kuingia kwenye hatari. Unamwona Musa hapa? Musa alikuwa tayari kuacha hazina zilizokuwa nyumbani mwa Farao. Alikuwa tayari kukutwa na hatari kwa ajili tu ya kuwapigania wana wa Israeli, Waebrania wenzake. Lakini sio nyewe wahubiri ambao mnasema sisi ni wasafiri tunaenda mbinguni, Mbarikiwa ni mwenzetu, Mbarikiwa ni ndugu yetu, ni msafiri pamoja nasi. Unajua nyie my dear, hatujihesabii haki. Rudi kwenye Biblia, angalia watu kwa namna kadha wa kadha waliokuwa wako mstari wa mbele kuokoa. Utaona walikuwa wanapitia hatari za namna mbalimbali. Huwezi ukamwokoa mtu, huwezi ukampigania mtu isipokuwa wewe umekuwa tayari kufa. Ukisikia kina Yoshua walikuwa wako mstari wa mbele wa jeshi, akina Joshua, akina Musa wanapanda juu kuomba, Joshua anaenda kupigana. Huwezi ukaenda kupigania taifa lako kama uko tayari kufa, na huwezi ukasema mimi nitalifia taifa kama umeshindwa kumfia mtu. Hujui kufia hilo taifa ni kitu gani. Unafia nini sasa? Unafia ndezi. Kama mtu mmoja anaumia umeshindwa kumtetea, huenda tena wakati mwingine wewe mwenyewe ulikuwa unaumia, aliwahi kukutetea na kukusaidia. Wewe leo hii anaumia, anateseka, ila wewe uko tu busy na mambo yako, unasema namwachia Mungu. My dear, hakuna Mungu aina hiyo. Wewe ni mwoga, wewe ni mtu fulani unayekimbilia kana kwamba ni kwenye ulimwengu wa roho, kumbe unakimbia wajibu wako wa kutetea watu. Sasa mimi ninachokisema ni kwamba hichi kitendo cha wahubiri kukimbia wajibu wenu wa kupigania na kutetea watu, kwa sababu watu hawatetei kwenye ulimwengu wa roho, hawatetewi au kupiganiwa katika ulimwengu wa roho usioonekana. Watu wanapiganiwa kwenye ulimwengu huu huu, kwenye macho haya haya, kwenye ufahamu huu kwamba jamani, fulani na fulani mnayemtesa fulani, jambo hili hapana, kwa sababu baadhi yenu wenyewe wahubiri mnawajua wanaohusika kama kumtesa Mbarikiwa, mnawajua kwa akili za kawaida, sio za ulimwengu wa roho. Mnawajua kwa macho ya kawaida, na huenda baadhi yenu mko nao karibu, ila kuwaambia kwamba kwa nini unafanya hili wewe, kwa nini unafanya hili, kwa nini unamtesa huyu, kwani amekukosea nini? Amekukosea nini? Huenda kuna maslahi mnaogopa mtazikosa, huenda kuna vyeo, huenda kuna marupurupu, na kwa kadri mnavyoogopa kuvikosa hivyo mnakwepa wajibu wa kihubiri, na ndivyo ambavyo mnakuwa mnaenda kinyume na makusudi ya Mungu, na huenda itakuwa ni vigumu sana Mungu kuja kuwaamini na kuwapa ile mamlaka ya kuwatetea watu wengi wakati mmeshindwa kumtetea mtu mmoja. Mungu huwa anatumia mtu kuokoa watu ikiwa ameona kwamba yule mtu kweli amemthibitisha. Musa alipomuona Musa amehatarisha maisha yake, amemuua yule Mmisri, akaangalia moyo wa Musa akaona hapana, Musa anaweza nikamtumia kuokoa. Mungu hakutumia kila mtu. Ni kweli kwa baadhi ya watu mnaonekana ni kama vile mna dalili, mna jitihada kubwa za kuokoa, lakini mimi naambia kweli, Mbarikiwa ni mtu tu, ni mtu tu, ila baadhi yenu aliwahi kuwatetea, baadhi yenu aliwahi kuwapigania kwenye mazingira kadha wa kadha. Sasa kwanza jueni, wakati ambao tunakuwa tunaongea, jueni mtu anaokolewa na watu, hata kama sauti zetu mnaziona kama dhaifu, tuacheni tuongee. Nyesi mna majina makubwa ambayo ni majina kazi yake Ni kukamlia sadaka na kuishi humu mjini. Haya, endeleeni kwa nayo. Sisi wenye majina madogo mtuache tujaribu kusimama kwenye wajibu wa kibibilia na tuone kwa habari ya jambo lile, kwa habari ya malalamiko yetu, tuone Bwana atatuambia nini. Katika Habakuki anasema, mimi nitasimama katika zamu yangu nimwambie Bwana malalamiko yangu kwa habari ya taabu yangu na maumivu yangu, nione Bwana atasemaje. Tuacheni sisi tusimame katika zamu yetu na tuone Bwana atatuambiaje kwa habari ya kilio chetu. Lakini msianze kusema wewe unaweza kumtetea mtu wewe, mbona unajipa wajibu wa tembo wakati wewe ni simizi? My dear, hujui Biblia wewe, hujui neno la Mungu, hujui Mungu ni nini. Nikusomee katika Ibrania 11 mstari wa ngapi? Soma Ibrania 11 mstari wa 28. Okay, nisome 28 hapa. Ibrania 11 mstari wa ngapi? Kuna mstari na utafuta hapa. 24 nianzie. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima. Hivi wewe unavyoona hapa, Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Kwa nini alikataa? Kwa sababu Musa ni binadamu. Utakubaliana mimi, Musa ni binadamu. Lakini Musa kwa nini yeye alikataa? Kwa nini alikataa? Musa alipokuwa anaona mateso, alipokuwa anaona mtu anaumia, Musa alikuwa akubaliani na hayo mateso. Ndio maana mnajua nyie ndugu zetu wahubiri, nyie mnavyoona mtu anaumia, nyie inakuwa haiwahusu. Yaani inakuwa sio jambo ambalo nyie ni moja kati ya injili za kuhubiri. Nyie injili ni watu kuwahubiri watu, nasema tuwahubiri waje kwa Kristo, lakini Kristo mwenyewe alisemaje? Tusome maandiko hapa, tuwahubiri watu waje kwa Kristo. Unajua Yesu hakuhubiri injili hizo. Wewe Kristo mwenyewe alisemaje? Kuna mahali katika Luka 10 hapa alikuwa anatoa mfano wa mtu mmoja aliyekutwa na wanyang'anyi, na akatoa mfano wa kuhani, Mlawi na Msamaria. Ndio Kristo alikuwa anatoa hiyo mifano. Hasa ninyi wengi ni mfano wa kuhani au Mlawi ambao mnamuona mbarikiwa ameumizwa pale alipo, mtoto wake ameuawa, yeye mwenyewe yuko kwenye hatari, lakini nyinyi ni Walawi, mnawahi kwenda kuhubiri Injili. Oh, Bwana Yesu anaweza akabadili maisha yako, akabadili maisha yako ili akufa, ili amfanye wewe mtu awe katili na roho mbaya kama ya kwako, au abadili maisha ya huyo mtu amfanye awe kama nani? Maandiko yanaagiza iweni na huruma. Sio mnakuwa na huruma aina gani? Iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Sio atawaokoa watu katika ulimwengu wa roho, amna. Ataokoa watu kawaida hivi. Mko watu mnaweza mkapaza sauti, mko watu mnaweza mkaenda kwenye ofisi. We don't mean kwamba tunahitaji nyie muende kwenye ofisi ili Mungu atuokoe. Kumpigania mtu unampigania kwa faida yako mwenyewe, lakini kimsingi sisi tuko radhi hata kufa kwa ajili ya Kristo Yesu. Hata mimi mwenyewe niko radhi, ila ulimwengu utakuja kujua, ulimwengu utakuja kujua kwamba ulishika matango pori ukaita ndo injili. Shika matango pori unaita injili. Injili. Unamuona mtu anaonewa, injili. Unanyamaza kimya, injili. Sio injili hiyo, sio injili. Injili ni kuwatetea wanaoonewa. Injili ni kuumia pamoja na wanaoumia. Injili ni kulia pamoja na wanaolia. Bado katika kuishi kwangu nitatafuta niwe sauti, niwe kinywa cha watu ambao hawataweza kuongea. Namshukuru Mungu ambaye kwa namna moja au nyingine amenipa kibali kwa watu wawili watatu wanasikiliza maneno haya ninayoongea. Nitatamani sana nizidi kuwa kinywa cha watu ambao hawawezi kuongea, sababu naamini hiyo ndio injili. Naamini injili sio kuwabaja tu watu waje kwa Yesu ambako kuna mateso, kuna vilio na kuna watu wanalia, afu mimi siwasaidii wale wanaolia.
Neema ya Kristo Yesu pamoja nawe. Ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka gerezani, ukiwa kwenye hatari kubwa kurudi gerezani. Tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, kwa maana Mungu mhukumu haki yu karibu na kuja. Maranatha.